Hello, hello guys, it's your girl Fay na leo tuko maeneo fulani. So guys, watu wangu poleni sana, nimerudi, nimepotea one week. So guys, mazee, asanteni kwa support yenu. Mazee, sahii nimerudi, nilikuwa mbali, sikuwa karibu na Nairobi, lakini sahii nimerudi. Watu wangu, acheni niwaambie. Nimekuwa tu nikipitia pitia mitandao pale ya TikTok. Nikapatana na story ingine. Hii kitu imekuwa ikiongelelewa sana, lakini imekuwa ikiongelelewa kwa nini? Kitu imefichwa na imekuwa ikiongelelewa na Ndeke ya Muthanga. So Ndeke ya Muthanga amekuwa akisema kuna musician fulani waliachana na bibi na hataki kusema, lakini siku moja atasema. So hata sio Ndeke mwenye ameisema hiyo story, ni msichana fulani ametoboa siri. Watu wangu, acheni niwaambie, kumbe Kasolo vile hatumuonangi na bibi yake, waliachananga na bibi yake na akamtishia maisha. We, hebu sikizeni hii video vile huyu dem anasema, kumbe alitishiwa maisha hivyo. We
Kasolo wĩw'anga ata? Hii ni part 2. Ndwatianie na kiveti chaku na wamwia ila ukaweta ukamuua wamutishia maisha. Wona ati ithomana siumaa Kenya sikambithia vaa. Ii sikambithia vaa na nye ndikuvembeleza. Wĩw'aa ndeke akwatuka ayasya ve mundu watianie na muka na ndendaa kutamuka. Yu nye ni kutamuka ni Kasolo. Niwatianie na muka nundu wa kazi usu akuite vu nyumba. Na imagine we ona ndwina nzoni uingama but kiveti nicho first priority kana maid niyo first priority. Mundu ndatetea muka, mundu ndongamaa na muka. Ai no kwekika undu uyungama na mwitu wa cousin waku. Eh? O kwekika ata ukwithi ona kiveti kyu wikitwa ndwachenda. Ndwaenda inya Shine ona ndwamwenda from the word go. Weka kutwana wituvithe maundu ala wikaa naku ni naku ulivua kwa ulivua ndio kwituva we.
guys, umesikia? Guy, yani Kasolo ni wa gospel. Huyu msee anashindanga church, anatuimbia ngoma zingine za church hapo tuokoke, na anafanyia bibi yake hivyo. Hiyo story ukiisikiza vizuri, hiyo story ni ya ukweli. Unajua kwa nini? Nowadays kuna kitu nishajua, Kasolo atembei na bibi yake. Siku hizi hata hawashoot pamoja. Nilikuanga na wafuatilia sana, lakini nowadays sioni video zao wakiwa pamoja, sioni hata akipost mtoto wake Shine. Kumbe ilikuwa hivi. Kasolo anaachana na bibi yake kwa sababu ya kazini yake. Kasolo alileta kazini yake pale kwa ile nyumba na wakaanza kukosana na Mama Shine. Ndio vile nini walikosana, akaenda akamwambia ukisema hii maneno nitakuua. Hii si maneno yangu, mi sina lawyer, hii si maneno yangu, ni ya huyu msichana. Unasikia vile yeye anaongea, huyu msichana mwenye ako kando. Huyo msichana amesema aliongelewa na Kasolo vibaya na akatoboa hii siri. Hii ni kitu amekuwa akinyamazia, lakini ameona ni vizuri asaidie Mama Shine, kwa sababu Mama Shine angeweza kuongea kwa sababu alitishiwa maisha. Can you imagine msee kama huyu? Huyu msee kwanza tunajua like anatuonyeshanga ni mtu ameokoka. Kasolo anatuonyeshanga ameokoka. Then anatreat bibi yake vibaya. Acheni niwaambie watu wangu, kumbe hao wasanii wanatreatingi mabibi zao vibaya na wanakuja kutudanganya hapa kwa mtandao eti ho nimeokoka, ho sijui nini. Hakuna kitu kama hiyo ya gospel, hakuna. Hii ni usherati tu wanafanya, ni usherati. Mtu anakaa vibaya kwake, lakini akikuja kwa mtandao anaonyeshana yeye ni mzuri. Hiyo ni tabia mbaya sana. Acha nikwambie kitu moja, mtu kama Kasolo mimi naweza mwambia apende bibi yake. Bibi yako ndio kila kitu. Huyo bibi amekuzalia, anakufanyia everything. Huyo unaona bibi ni kitu ya maana sana. Unafaa kuheshimu mtu yako. Unafaa kuheshimu bibi yako, unafaa kuheshimu bwana yako.
Lakini Kasolo haheshimingi, aheshimu bibi yake. Kazi yake tu ni matusi huku online. Kasolo matusi yenye anaongeanga kama mtu mwenye ajui Mungu ni nani. Na Kasolo tunajua ni mwimbaji wa gospel. Lakini ile matusi anatusiana hapa online. We, mi mwenyewe hadi sijawahi sikia. Guys, msishangae naongea hivyo kwa nini? Ni hasira, alafu niko na tonsillitis. Tonsillitis inanisumbua sana. We, yenyewe wasanii hapa nje, wasanii kwanza hao wa Ukambani hao watatuonyesha mambo. Mtu hapa kwa mtandao anajionyeshana yeye ni mzuri, ni mtu anapenda Mungu, lakini akifika kwake anageuka anakuwa nyoka. Bibi yake saa hii waliachananga kitambo na haezi sema kama wameachana, hawako pamoja kwa sababu alitishiwa maisha. Akisema kitu mbaya itamfanyikia. Sa hakuna kitu ya msanii utafanya ikose kujulikana. Ulikuwa umeoa ukakosana na bibi yako, mkakosana. Hata msiposema kwa mtandao itajulikana tu, hiyo ni kitu huwezi ficha. So Kasolo aache kudanganya watu eti oh Mama Shine eti anakuanga kwa kazi zake. Si nimeona video ingine hapo akisema eti nini sababu ya kutotembea na Mama Shine anakuanga kwa kazi zake. Hiyo ni uongo. Mbona hapo kitambo walikuwa wanafanya video pamoja, walikuwa wanatembea na yeye, alikuwa anashinda anaposti mtoto. Nowadays Kasolo kama mme notice kitu, aposti mtoto wake na aposti bibi yake kwa sababu aliachananga. Na waliachana kwa sababu ya huyu kazini yake. Hiyo si story yangu. Hiyo ni story ya huyo mwanadada. Si kazi yetu ni kuchukua umbea huko tunawaletea hapa. So kitu mimi nataka kuambia Kasolo arudie bibi yake. Aache kujiaibisha. Na hii matusi yenye anaongeanga kwa nini? Kwa online, akitusi watu. Alimit mdomo wake. Kitu ya kwanza ni mtu wa gospel. Ni mtu wa church, tunamjua kama mtu mwenye ameokoka. Anafaa kutufunza neno, unaona? Lakini si kutufunza matusi. Kazi ya Kasolo ni kutufunza tu matusi. Matusi tu ndio anajua. Hakuna kitu ingine Kasolo anajua. Ni matusi tu. Huyu jamaa anaimbanga fiti lakini matusi ni mob. Mi kwanza napendanga ngoma zake. Si mbaya, anaimbanga fiti. Ngoma zake ziko fine. Lakini shida ni hiyo matusi, anatusi watu, alimit kama mtu wa gospel, ajilimit bana. Hey. Na hii tabia eti ya kuthreaten bibi, hiyo ni kitu ingine mbaya sana. Hadi Mungu anaweza kuchapa kiboko ingine, hadi we mwenyewe ushangae. We, kumbe wasanii mko hivyo. Juu we ni msanii, we ni celeb, ukiachana na bibi yako unamwambia asiseme. Akisema eti utamuua, utamfanyia kitu mbaya. Hizo ni mawhat? Hii ni story ambayo nimepatana nayo pale TikTok na nikaamua niwaletee hapa. So Kasolo anafanya vibaya. Kazi yake ni kutembea na wamama, kutembea na wanawake wengine badala atembee na bibi yake. Tumeona kuna ma event mob sana Kasolo amekuwa akienda na aendi na bibi yake. Kumbe hii ndio reason. Then akaulizwa kwa interview na Kioko. Akasema sijui bibi yake anakuanga busy, anakuanga kwa shughuli zake. Na ni uongo. We, ogopa. Ogopa, ogopa hao watu wanajiita wa gospel. Waogope. Waogope. Yaani Kasolo kazi yake ni wanawake wengine tu. Hatambui bibi yake. Si huyu mwanamke ametuambia kila kitu. Yeye hatambui bibi yake, anatambua kazini yake. Kazini yake akimwambia hivi anafanya. Alafu kitu ingine, huyu dem amesema huyu kazini ya Kasolo anavaa hadi nguo za Mama Shine. We, hiyo ni mara yangu ya kwanza kusikia vitu kama hizo. Eti unaachana na bibi yako, kazini yako anaanza kuvaa nguo zake. Hiyo ni tabia mbaya sana. So Kasolo arekebishe na hii matusi anakuanga nayo pale kwa online. Alimit mdomo.
Akumbuke, Kasolo, kumbuka kwanza we ni mtu wa gospel. Unafaa utufunze maneno ya nini ya Bible, si maneno ya matusi. Lakini we maneno yako mob pale ni maneno ya matusi yenye unatufunzanga. Mi sijakuja hapa na ubaya, mi nimekuja hapa kuongea kitu nimepatana nayo pale. So hii ndio kitu imekuwa ikiendelea pale online wasee, watu wangu. Guys mazee, thank you kwa support yako. Usisahau na kusubscribe, usisahau na kufinya kengele hapo chini. Mi nitakuwa nikiwaletea part 2 kwa sababu hii story ni mingi sana, mi siwezi imaliza. Saa hii tunaongea, saa hii ni I think ni saa 8, ni saa 8 ya usiku. Nimepatana na hii story pale na nikaona niwaletee. Ni saa 8 ya usiku, nikaona nichape hii video. Lazima ombea tuwaletee watu wangu. Make sure umesubscribe kwa Fay Official TV, na kama wewe unajua wewe ni mtu wa gospel, jifunze kufunza watu neno la Mungu. Neno la Mungu, lakini si kufunza watu matusi kama Kasolo. Stephen Kasolo tunamjua mtu wa matusi. Yani matusi yenye anatusiananga pale online. Huwezi amini kama ni msee wa gospel mazee. Mi sijakuja na ubaya mazee. Sina ubaya. Ni huyu dem amesema, sio mimi, hiyo si maneno yangu. Ni huyu msichana ameongea na ndio huyo mnamsikiza. So guys, tupatane tena kwa next video. Bye bye. Bye bye. Make sure umesubscribe. Nawapenda sana.
Kasolo, ũmbingũĩe live wasya kana nĩthĩnĩa Dubai, wasya sijui ũneenie ndeto mbingĩ mũno. We mwene nũneemiwe nũtwae, ona ũtwae wĩnamina myaka 2 nĩmwatianie. Ona nyie ta ngũvembeleza ta ndeke nĩleae ngũtavya ukweli nĩmwatianie na mũkau oyu saa hii hauna bibi, mliachana kitambo sana. Hauna adabu, hauna haya. Wĩa waku nĩ kũthi wĩtũnga na maveti aa maũtũisye mavu kũnenevya itambi nũndũ wa kũnywa family planning. Isu asu nĩmo ũtembea namo wĩkĩtye mũkau ĩtheka ona ndũkwĩw'a nthoni. Wĩa waku nĩ kũtetea maid. Cousin ũsu waku ũmwiĩte ku ũmũtetea na bado hii ni part 1, part 2 inakuja. Mbingũĩe live ũnĩchambe nũke nĩmatavye kĩla kĩndũ. Twende yu, twendee yu, twendeye. Nũmanya nĩ wa Kitui we. Ĩĩ nũmanya nĩ wa Kitui nditungaa.